Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Vifo vitokanavyo na uzazi vimepungua mkoani Kagera baada ya kuanzishwa kwa huduma ya uchangiaji damu salama maalum kwa ajili ya huduma kamili za uzazi wa dharura. Akizungumza na vyombo vya habari Septemba 10 mkoani humo, mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Dr. Makombata amesema tangu kuanza kwa mradi wa USAID Boresha Afya, vifo vitokanavyo na uzazi vimepungua na hivyo kuonesha matokeo chanya ya mradi huo.
Niseme ukweli kwamba mkoa huu sasa ni historia kwamba hatuna shida ya damu. Tuna kituo cha damu salama hapa nje ya ofisi yangu ambacho kinatusaidia kukusanya damu kila wakati. Tuna shida ya kukusanya damu ambayo tumekuwa tukisaidiwa na USAID Boresha Afya, hasa kwa upande unaoenda kukusanya lazima uende na gari iwe na mafuta, ili watumishi wanatuwezesha kwa hilo. Mkoa unaendelea na juhudi za kuhakikisha uwepo wa damu salama kupitia kitengo chake cha damu salama. Mkoa na halmashauri unasimamia ukusanyaji wa damu salama ya kutosha kulingana na malengo ya ukusanyaji wa kila halmashauri.
Kwa upande wake, muuguzi mshauri hospitali ya mkoa Bukoba Bashweka Amos amesema morali ya uchangiaji damu imeongezeka kwa walio wengi, hasa ndugu zao wanapoongezewa damu na wao kufika hospitalini kwa ajili ya kuchangia.
Nadhani wala sio huyo tu. Kwa mfano kama sisi hivi hospitali yetu inaweza kutumia uniti 5 mpaka 15 kwa siku hii ya mkoa. Sasa hawa ndugu wamepata taarifa, wakaambiwa, wakajihimu kwamba waje watoe damu, lakini si kituo kama kituo ndio kimesema mje mtoe damu. Hapana. Yes, sio kituo kama kituo, kwa sababu hata mtu mwingine, tunao watu wengi, wagonjwa wengi tu ndani ya hospitali wanapata damu na wanaondoka. Hii si swala kwamba ni liko la hospitali kwamba lazima mtu urudishe damu, urudishe damu, urudishe damu. Hapana, mtu anayejihimu kwamba mgonjwa wangu amepewa damu, naweza nikarudisha damu, anakuja anatoa. Au mwingine anakuja yeye kama yeye hana mgonjwa, anakuja kutoa damu tu na kuondoka.
Naye mmoja wa wachangiaji damu kutoka eneo la Rwamishenye, Nuru Kashakara, anaelezea kilichomvutia kuchangia damu.
Mimi naitwa Nuru Shabani Kashakara. Mimi ni mzaliwa wa Kitwe, kata Karabagaine, wilaya ya Bukoba vijijini, mkoa wa Kagera. Ila kwa sasa makazi yangu naishi Rwamishenye manispaa. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuchangia damu baada ya mke wa ndugu yangu kujifungua akawa amepungukiwa damu. Unaona? Kwa hiyo baada ya kupata taarifa kusema kwamba kuna ametumia damu na damu hiyo sasa inabidi ichangiwe. Zeni walikuja watu wengi walikuwa wameshachangia damu, lakini kwa kuwa na mimi nimepata taarifa hiyo nikaelezwa kwamba inawezekana akaja mtu mwingine ambaye hata simfahamu anaweza kuja na tatizo la damu. Kwa kuwa nimehamasishwa hivyo, ndo maana nikachukua maamuzi ya kuja kuchangia damu.
Sasa